Tulianza jana mafunzo kwa mujibu wa ratiba na washiriki wote kwa maana ya BVR operators pamoja na waandishi wasaidizi. Kwa tathmini zetu tumeona wako vizuri, na hata leo, jana jioni ile tulianza kidogo kwa vitendo, leo wanaendelea kwa vitendo, na asilimia kubwa wameshaweza, wamemudu, wana print kadi. Kwa hiyo hicho ni kiashiria tosha kwamba tutakapoenda kwenye field tutafanya vizuri zaidi. Mheshimiwa Daktari Zakia Abubakar, kipekee tunamshukuru Mungu, jimbo letu la Monduli tumepata huu ugeni mzito, na huenda sehemu zingine hawatapata fursa hii. Mimi naomba nikukaribishe uzungumze na hawa ambao kimsingi ndio watakaokuwa kule field kutekeleza jukumu hili zito la kitaifa. Karibu sana.
Katika tukio letu kubwa linalotukabili huko mbele la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Lakini kabla ya yote, naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama nilivyokwisha kusema, nimefurahi sana kufika hapa, lakini nashukuru na mapokezi mazuri niliyoyapata kwa afisa mwandikishaji wa jimbo hili pamoja na maafisa na wasaidizi wake wenyewe. Nashukuru sana. Niseme mimi nikiwa mimi kama nilivyokwisha kusikia, naitwa Zakia Mohamed Abubakar, ni mjumbe wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, na leo niko hapa kufuatilia mafunzo yenu. Na kabla sijaangalia mafunzo yenu mnavyoendelea, ningependa nichukue fursa hii kwanza pia niwapongeze wale wote ambao wamechaguliwa kuwa ni watendaji katika zoezi linalokuja la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Kupata fursa hii ni fursa adhimu, kwanza inawapa nyie fursa ya kushiriki katika zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, ambao mwishowe ndio tutaweza kwenda katika tukio letu muhimu mwakani la uchaguzi mkuu wa nchi yetu ya Tanzania wa mwaka 2025. Kwangu mimi nimeambiwa hapa, naona na afisa mwandikishaji amewasifu, na naamini ni mko hivyo kwa tangu jana mmeanza, baada ya mafunzo kwa nadharia, mmeanza mafunzo kwa vitendo, na wengi wenu mmeanza kukopa kuweza kuandana na mafunzo kama inavyotakiwa. Lakini napenda tu niwakumbushe kama sisi tuliokuweko hapa pamoja na mimi, maana na mimi nitakuja huko vituoni, sisi tuliokuweko hapa ndio tutakuwa katika kulitekeleza hasa lile zoezi la uandikishaji. Kwa hivyo tumesema hapa mbiu ya zoezi letu ni ipi? Uandikishaji. Sasa ubora unatoka wapi? Tunasema kujiandikisha kwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Hiyo ni mbiu, lakini ubora unatoka umo mikononi mwenu, unatokana na nyie, unatokana na utendaji wenu, unatokana na utekelezaji wenu lile suala la uandikishaji. Kwa hivyo ningewasihi mjitahidi, mfanye vizuri sana, mfanye vizuri sana. Hapa mwandikishaji amesifu. Kwa hivyo jimbo lenu ili lipate na sifa zaidi, lazima wakati wa kuandikisha wapiga kura muwe makini, muwape msaada unaotakiwa, kwa sababu wengine watakuja wana matatizo mbalimbali au wana vikwazo mbalimbali. Mwingine ana mtoto, mwingine mjamzito, mwingine mzee. Lakini nyie jinsi mtavyotoa huduma yenu ya uandikishaji mkaifanya kwa vizuri na kwa unadhifu na kwa uweledi, hivyo ndiyo mtawapa sifa. Kwa hivyo ule msingi wa uchaguzi bora umo ndani ya mikono yenu. Vipi mtatekeleza jukumu lenu hili la kuandikisha wapiga kura wapya, kubadilisha au kuboresha taarifa za wale wa zamani, au kuondosha za wale ambao kwa vigezo hawastahili kuwemo ndani ya daftari. Mimi sina mengi ya kusema kwa kweli. Baada ya pongezi zangu, nawatakia kila la heri na Mungu afanyie wepesi, mtekeleze kazi yenu kwa vizuri sana.